Utalii. Upo? Haya. Utalii, Ngorongoro inapotea. Ngorongoro tulikubaliana kwamba ni eneo la aina yake, watu na wanyama wakae pamoja. Lakini sasa watu wanazidi zaidi kuliko wanyama. Tulipoingia kwenye huu mkataba tulikuwa na population ya watu 9,000 Ngorongoro. Sasa wapo sio 60,000? 100,000, 90,000. 90,000 mpaka 100,000 kutoka watu 9,000. Na mamlaka, wizara na nini mpo mnawaangalia tu maeneo Ngorongoro yanachukuliwa hivyo. Kwa hiyo Ngorongoro inatoweka. Tulikubaliana watu na wanyama wakae pamoja, lakini sio kiasi hiki. Watu 100,000 kwa wanyama wale, wanyama watazidiwa tu. Watazidiwa tu. Lakini jengine, Ngorongoro inatoweka kwa uvamizi wa viumbe vigeni, miti na vidudu vidudu vigeni, na kufanya wanyama sasa wapande juu wapotee. Kwa hiyo kama tunataka Ngorongoro ibakie na inauza Tanzania, tuwe serious kui maintain na kuhakikisha Ngorongoro inabakia kwenye status yake. Kuhamisha watu sijui mtafanyaje, lakini kama wameshaingia 100,000 wasiendelee kuingia zaidi. Lakini la kushangaza ni kwamba wengine wale wale wafanyakazi wa Ngorongoro pale wanakata maeneo na wanajenga, wanahamia humo ndani, wanastaafu na wanahamia humo ndani, na tunawaangalia tu na tunajua kwamba hili ni eneo la hifadhi. Kwa hiyo Ngorongoro aidha tukairescue au kama tunaamua kama Watanzania Ngorongoro bye bye, basi tuseme kwa dunia kwamba Ngorongoro bye bye, tufuteni huko kwenye urithi wa dunia. Lakini la pili lile nilosema, uchimbaji wa madini kwenye maeneo yenu, na lenyewe kalitizameni. Lakini la tatu, utalii na COVID. Mtashiriki kwenye ile kamati ya wataalamu na tuangalie swala zima la utalii na COVID. Kipindi hiki cha maradhi haya, Tanzania tumebahatika kuwa the only country ambao watalii wamekuja, na walikuja kwa wingi kwa sababu maeneo mengine kumefungwa. Lakini je, effect yake ni nini? Tumepata effect gani? Tumepata faida gani? Na tunakwendaje ili bado waamini kuja pamoja na janga lililoko duniani, bado waamini kuja, tunakwendaje? Kwa hiyo katika kamati nitakayoiunda na ile swala la utalii litakuwemo.